Na yeye apenda, mimi nachukia na yeye achukia, mimi napata thawabu na yeye apata thawabu, mimi napata madhambi na yeye apata madhambi, mimi nashiba na yeye washiba, mimi nashuka na njaa na yeye ashuka na njaa, lakini mimi nafikiria na yeye afikiria, lakini fikra zangu si kama fikra za mwanamke, tofauti kabisa. Lau ukawachukua mume na mke ukawatia dukani ukamwambia, bwana, haya kila mmoja afikirie ataka nini, wape listi, atakazoandika mwanamume sio atakazoandika mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu yeye fikra yake, vipi nitaipamba nyumba, vipi TV, vipi, yeye angalia mapambo tu. Wewe wafikiria kula na hela, basi wewe mawazo yako maisha tu. Lakini mwanamke decoration. Hakuna mwanamke hana fikra zaidi ya decoration. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu amemhalalishia kujipamba pamba. Kuliona janaume lapenda sana kujipamba pamba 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 pamba. Ehe, wewe si kwako huko. Huko ameatiwa wanawake. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu hajasifu wanaume wazuri wa hurlain wakaonekana lulu makunun. We mwanamume hujasifiwa, manake we kwako si uzuri. Muhimu pale uliopo fanya kazi kisawasawa, basi ndio uzuri wako. Kama kunielewa si yako haya.
Mimi nimekuelewa. Mimi ndio
Sasa kitu cha kwanza ndugu zangu, kuweza kupunguza tatizo la talaka ni kuweza kuelewana, yani mi kumjua mwenzangu na mwenzangu kunijua mimi. Kivipi? Tunavyojua kwamba mimi nakasirika kiume, bila shaka kuna na mambo ya kiume ndio yananikasirisha. Ina maana mambo kama haya yeye hayataka ayavumilie, ajue huu mwanamume. Na mimi ninapojua mimi mwanamume na huyu mwanamke, nijue huyu kasirika kiuke. Kuna mambo basi jambo hili tu kwako we mwanamume hili laitwa hili tu, lakini kwa mwanamke haliitwi hili tu. Sijui tumefahamiana? Umenifahamu hapa? Kuna jambo wewe kwa mtazamo kama mwanamume kwako dogo, lakini yeye kama mwanamke kwake hili jambo kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu inna sa'yakum la shatta, twatofautiana. Mungu akashatwambia wakubali kama wewe na yeye mwatofautiana. Au wewe wasikia tu mke wako akikwambia mimi niko kwenye siku zangu, wewe ushawahi kumwambia na mimi niko kwenye siku zangu? Sasa kubali, kuna hayo mambo yanatofautiana. Sasa kubwa litakalo kutusaidia kwanza, shati tuelewe kabla hatujazungumza matatizo ni yapi, mwanzo tuelewe, tukubaliane jamanini, wanaume tulioko hapa, kwamba hawa wake zetu sawa ni wake zetu. Mungu amejalia sisi tuoe ambaye jinsia ambayo kwamba haifanani na sisi. Wallahi, kwa mapangilio ya Mwenyezi Mungu, lao hata ingekuwa ni ruhusa sisi tuoane sisi kwa sisi, hatungeweza kuishi kabisa. Hii lugha hii mistaki na mistaki, hatungeweza. Lakini mwanamke ukimwambia sitaki, sawa mume wangu sawa. Mwanamume mwenzako angekwambia sitaki, utataka, sitaki, makonde, mume na mume siku zote makonde. Haingekubalika kwa mipangilio alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alijua kitambo akasema, la, hawa ni lazima tuwaumbie mbeo ambayo kwamba ni itatofautiana na wao kwa kila njia, ndio wataweza kuishi. Hawa wawe negative, hawa positive. Sasa chague mwenyewe, wewe itakuwa ni negative, yeye positive. Almuhimu lazima moja awe positive, moja awe negative. Na mafuhumi kama haya ndio walioyafahamu hata wakati wa maswahaba. Wajua haya ndio hili ndio tatizo la msingi, kutoelewa mimi mwenzangu naoishi naye kwamba yeye si mimi na mimi sio yeye. Siku zote mimi wanasema kitu kimoja, siku zote tatizo huwa ni tatizo wakati ukiwa hukujua kwamba hili ni tatizo. Lakini wakati unapojua hili ni tatizo, haliwi tena kuwa lile ni tatizo.
tatizo.
Kwa mfano, kuna chupa hapa, kuna chupa ina sumu, na wewe unajua hii chupa ina sumu, utakuwa hey, ina sumu. Si ushajua?
Wakati lakini umeambiwa bwana, kule kuna chupa 10, moja ni ya sumu, ipi? Hata sijui, lakini moja ni ya sumu. Utaweza kukurubia ati ngoja nionje onje? Kila moja waiona hini ndio. Sasa imekuwa ni tatizo, yale maji yote yaliyoko yamekuwa ya kutatiza, hujui ni yapi yafaa kunywa. Lakini yale ni maji, hii ni sumu, ishakutatiza tena ile. Sasa wakati unapojua kwamba huyu ni mwanamke na mimi, kwa hiyo anapofanya mambo utajua kwamba kwanza mambo yamefanywa na mtu mwanamke tofauti na mimi. Sasa vipi nitaweza kuyaali kwa kitendo kilofanywa na mtu siye mimi? Hii itatupunguzia matatizo mengi sana. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mwanamke aitwa Asma, aitwa Zainab. Zainab alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wanaume wanakwenda kwenye vita, wanaume wanakwenda kuswali swala za jamaa, wanaume wanakwenda kuzika, wanaume wanaswalia maiti, wanaume wanakwenda kwenye vita, wakishindwa watarudi na ghanima, wakiuawa wataingia peponi. Sisi wanawake tukitizie nyumbani tu, nyumbani nkutia hina, nkupika, nkupaka, basi hatuna lolote. Angalia wenzetu wanaenda kuswali jamaa misikitini, yani wenzetu wanaenda kumsikiliza Ustadh Abasi anavyoteremsha madua baada ya tarawih pale. Tena jamanini, ile dua baada ya tarawih msikimbie. Wajua ile dua baada ya tarawih ndio mshahara.
Allahu
Yaani wewe zile zote ufanyao kabla ile dua ni marupurupu, mshahara wenyewe ndio pale. Wakati wa mshahara wewe ndio watoka. Wewe una akili tukuiteje? Pale ndo kunagawanywa mshahara sasa.
Allahu akbar.
Na Ustadh Abasi waugawanya kweli kweli kwa dola baba. Washuka nayo. Mimi jana hapa nilikuwa sitaki amalize, nitamani mwambie tena again, aanze tena. Mungu atuwekee.
Amin.
Sasa wanaume tunakuja kwenye matarawih, mashallah, alhamdulillah, Mungu amjaze kheri Sheikh Said aliweka mambo kama haya akatuwekea na maisi. Wewe huna joto, kiyoyozi cha kupiga, maimamu wanatuswalisha na maji bure, yani waswalishaji wanasoma kwa sauti nzuri, alhamdulillah.
Na maji tunapewa.
Yani kwa kila wasaili raha. Lakini sisi wanawake hatuyapati hayo, tumekaa kuwapikia. Angalia namna gani wanawake wanajua majukumu yao. Nitakalo hapa, wao wamekuja kulalamikia thawabu, hawakuja kulalamikia kwamba kwa nini na sisi tusende. Sisi na sisi tunataka thawabu. Haya majukumu ya kiume tumejua, lakini na sisi tufanye lipi tupate thawabu? Pointi nitakayo mimi ni hapo. Mwingine alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi twasoma Khawla. Khawla alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia, ya Rasulullah, huyu mume wangu huyu mume wangu alinioa mimi nikiwa spring chicken, yani kijisichana kidogo. Tumeishi, nimemzalia watoto, sasa nimekuwa tipwa tipwa, yani tuntuni tuntuni
Vipi?
tuntuni tuntuni, yani amekuwa bonge bonge.
Ah, sawa. Tuni tutuni.
Asema tumbo limekuwa kubwa, kifua kimepanuka zaidi. Leo iwaje wanaambia mimi wewe na mimi kulala na wewe kama kulala na mamangu ni sawa namna nini? Alinitukua kwetu kidogo, kisichana kidogo, mimi kama kijipaa, leo nimekuwa kama nyati. Sasa angalia hapa ndipo mpatakapo. Huyu mwanamke amwambia, ya Rasulullah, na mimi na yeye tumezaa watoto. Hawa watoto akiniachia mimi watalala na njaa, kwa sababu mimi kazi ya kutafuta chakula siwezi. Awezao nani? Awezao nani? Mume. Angalia mwanamke anavyogawanya majukumu, anagawanya majukumu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa watoto akiniachia mimi watalala na njaa, na mimi nikimwachia yeye watakosa malezi. Manake hili dume halina nafasi ya kukaa na watoto, mbio tu la tafuta riziki. Anayekaa na watoto ndani mama. Aya ikateremka mpaka leo tuisoma, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka. Lengo wanasema wanazuoni kwamba mwanamke alikuja kupigania majukumu, kila mmoja apate jukumu lake.
Sasa wakati tunapoelewa majukumu, matatizo yataondoka. Hizi talaka mara nyingi hatuelewi majukumu, na haswa sisi wanaume tulipojua kwamba si nikimwacha nitaoa mwingine. Sisi huona kuoa kubadilisha. La, jamanini, talaka haikuwekewa kwa lengo kwamba badilisha. La, talaka imewekwa kwamba ndoa lengo lake litaskunu, mupate kuishi kwa kuelewana. Ikiwa hamuwezi kuishi kwa kuelewana, musiishi kwa kustahamiliana. Hakuna kitu kizito kama kuishi na mtu huwezi, basi tu huna budi, basi tu tutafanya nini? Ndoa haikuwekwa kwa ajili ya hiyo, na ndio ukaona wanaodhalilika sana ni yule akwambia basi tunaishi naye kwamba mimi nina watoto naye. Wewe kwani ulimuoa kwa ajili ya watoto? Alizaa ndo ukamuoa au ulimuoa ukamumzalisha? Ulimuoa kwa ajili ya mapenzi yako. Mapenzi baki na yeye, hakuna mapenzi angalia jambo jingine, ulee watoto. Wajua wakati unapoishi na mkeo bila mapenzi, concentration yako, yani fikra zako, mawazo yako hayako tena kwa wale watoto. Saa zote itakuwa kila ukimwona ule mke hasira, kila ukimwona ule mke hasira, na zile hasira natija yake utakuja wanyanyasa watoto. Ishi na mkeo kama mapenzi yako. Kama mapenzi hakuna, angalia watoto bila kuishi na mke. Sababu ambazo kwamba zachangia sana talaka, adamu tawafuqul ikhtiyar. Naam, kisa cha Zainab. Huyu Zainab ametaka nimalizie, ingawa mimi nilikuwa nataka hapa, lakini akitaka hicho kisa. Haya, huyu Zainab, Zainab upi kwanza? Maanake Zainab wingi, wengine wako majumbani kwetu. Zainab ni ule wa kwanza ule alokuja kwa Mtume swalla sallam akamwambia wanaume wanakwenda, si tumeelezea kwamba yule ameelezea mwanaume majukumu yao ni kujanaza, ni kwenda msikitini. Yani ameelewa kwamba wanaume wana mambo ni lazima wayafanye, hatuna budi wala hatuwezi kulalamika. Maana inalo pia ni tatizo, nyinyi tarawehe tu, nyinyi ya muleli. Sasa ndio Mungu ametupangia tufanyeje? Wala uende tarawehe nyingine, lakini pia tarawehe. Maana yake wengine na sisi wanaume wakorofi, mtu nitakosa basi, kumbe ana basi wake mwingine huko. Kisha akirudi akiulizwa vipi dua, za leo zilikuwa kali, na kumbe kweli kweli. Sasa katika yanaochangia talaka, adamu atawafuq fil ikhtiyar, kuwa na choice sio ya kisawa. Unajua wakati mwanamume ataka kuoa na mwanamume ataka kuolewa, wao hawakai wakaisoma ndoa, wao huangalia vipi tutaweza kumaliza matamanio yetu. Mimi nimemtamani huyu. Watoto wengi hawaoani, watamaniana. Na wacha niwaambie wazi, asli sababu ya msingi ni kutoisoma ndoa. Hatuijui ndoa. Kama madereva wengi wao hawakusoma sharia za barabara. Wamejifundisha kupeleka gari lakini sharia za barabara hawazijui. Ndipo pale litokea tatizo, hajui sharia sasa ya mgaidi vipi. Mimi najua kuendesha gari lakini sharia yataka vipi? Mimi nimefika mbele ni mimi. Ataingiza tu. Alokuja ambaye ana right ya kuingia amekugonga, wewe kwani hukuniona? Masala haiambiwi kwani umeniona hukuniona. Sharia wewe ukifika hapa mwanzo stop. Hata angalia huku kuna anayekuja, mwache apite. Hakuna, umehakikisha ndio wengi. Yeye sema mimi nimekuja nafasi iko nitachomeka. Ukichomeka ba umechomekwa na wewe. Sasa ndo watoto wengi, amemwona msichana amemtamani, na huyu amemwona mvulana amemtamani. Sasa matamanio yetu hayendi ila kwa ndoa. Leo watoto wengi wakitaka kuoa, ukimuuliza sababu ya kuoa, kwambia haifai bwana, mpaka utazini, utakanzini. Mimi sitaki uoe kwa sababu ya kukimbia zina. Wewe utakwenda kuzini na wewe umeoa. Kuwa na malengo ya kisawasawa. Ndipo pale jambo kidogo likitokea talaka. Kwa sababu alijua nikitamani nitaoa, nisipotamani nitaacha. Wavulana wanajua kwamba wewe oa kuwa umetamani, umeshindwa, huna tena matamanio, sasa huna haja ya kujidhalilisha. Fanya nini? Suluhisho, Acha, toa talaka basi. Na hii ni makosa. Kwa hiyo adamu tawafuqi fil ikhtiyar, na hii ni husababisha sana mara nyingi. Sisi tuna culture yetu, nyinyi mna culture yenu. Sisi tuna mila yetu, nyinyi mna mila yenu. Wakati inapotokea jambo dogo tu na ukapata sasa, kuna upande wa wazazi, tulikwambia sisi ulikuwa na kiherehere wa haraka kutaka kuchagua, umeona, tulikwambia yule si mke. Na jamanini, wachani niwaambie kitu kimoja cha uchungu, lakini ni kweli. Matatizo baina mume na mke, ikiwa watabaki mule mule ndani ya nyumba, hata yakawa makubwa vipi, huwa madogo. Sijui mmenifahamu hapa. Matatizo baina mume na mke, hata yakawa makubwa kiasi gani ule mgogoro, lakini ikiwa mume na mke watabakia wako pale pale nyumba, wanaishi pamoja, hesabu lile tatizo ni dogo. Na matatizo hata yakawa madogo vipi, lakini ikawa mume atatolewa au mke atatolewa, sababu hilo ni tatizo halina suluhisho. Kwa sababu gani? Ukimpeleka tu kule nyumbani, sister yake atamwambia we katu akikunyanyasa huyu khalati, we kama huna familia, we umeyataka mwenyewe. Hakikisha mkiwa na mgogoro usimtoe mwenzako. Manake lazima niseme hivi kwa sababu wengine tumewekwa na wake zetu baba. Si kila mtu yeye amemvuta mke, kuna wengine waume wamevutwa na nani? Na wake. Manake si kila mtu mtoa mke wake. Sangine mke uweze kumwambia mke ukajisahau wewe, kumbe nyumba hulipiwa na mkeo, ukamwambia toka hapa, toke nyumba nilipao mimi, toka wewe. Tuko wengi hatujuani na tustiriane tu.
La hawla. Takbir. Msaleni Mtume Muhammad.
Sasa saa ingine ile kuwa tumezoea wanaume, mtu kumtoa mke wake amwambia utatoka kwangu. We baba, utatoka kwako? Hii nyumba yangu, wewe unatizeki au wewe una akili? Toka wewe. Usimtoe mwenzako wakati mkiwa na matatizo. Nimekwambia wallahi, na mimi niko msikitini, tatizo lolote baina mume na mke ikiwa watabakia pale pale nyumbani na liwe kubwa vovote, lihesabu ni dogo.
Sah.
Na tatizo lolote baina mume na mke, ikiwa mmoja atatoka, hata likiwa dogo, sema hilo haliwezi tena kutatuliwa, manake lenda kuongezwa huko. Kwa hiyo kitu cha kwanza adamu tawafuqi fil ikhtiyar. Kitu cha pili ikhtilafu albia, mazingira, mila, dasturi zachangia sana kukithirisha talaka. Mimi nilipendana naye skuli tu, mimi sikujua kama wao wana tabia hizi, mimi sikujua kama wao wana mambo haya, mimi sikujua. Na ndio kaona Sayyidina Umar atuambiaje, tazawwajul akfaa wazawijuhunna, oweni walofanana na nyinyi na waozesheni watoto wenu walofanana na nyinyi. Mkioa, oa alofanana na wewe. Wewe wapenda kwenda kuswali tarawih, apenda disco, wapi na wapi? Wewe wapenda kujistiri, apenda kwenda kuteza mbele ya wanawake, wanaume, wapi na wapi? Mtapeana dharubu kila siku. Nyinyi mmezoea majilbab, yeye hakuzoea hata kuvaa ile buibui pia hakuzoea.
Allahu.
Wewe nyinyi mmezoea kuvaa ninja, yeye hata mtandio uko hapa tu saa zote utafikiri ni kishali. Haya tokwenda. Tazawwajul akfaa wazawijuhunna, waozesheni wanaofanana, waoweni walofanana na nyinyi na muwaozeshe watoto wenu walofanana na nyinyi. Mambo yatakwenda sanjare, mambo yatakwenda sawa sawa. Kadhalika kukosa kuheshimiana ni moja katika sababu ambayo sababisha talaka sana, ikiwa mume na mke hawaheshimiani. Na ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama kumheshimu mwenzako akiwa upande wako wenu. Yaani mimi mke wangu akija kwetu nioneshe heshima kisawasawa na muheshimu. Hata kama mimi na yeye tukiwa nyumbani twatongana kweli kweli. Yaani kuna watu wanatiana makonde kisha ndo walale, ndo uraibu wao wanazidunga. Tena ukapata na mwanamume ndo akaandikwa kweli kweli, akamwambia mimi mamangu hakunifundisha kupigana na wanawake, kumbe hamuwezi.
Lakini ukiwa kwa familia yenu, mimi mume nikiwa na mke wangu kwetu, naonesha heshima, my darling, majina yote namuita yeye. Tena ndugu zangu, wallahi hakuna kitu kizuri kama kumuita mke wako majina mazuri mbele ya watoto na kumwambia maneno mazuri mbele. Usione haya kumwambia mke wako mbele ya watoto wako, mke wangu, wajua mimi nakupenda sana, wallahi mke wangu, I really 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 love you. Yaani kuna watu hawajui kuambia wake zao maneno mazuri mbele za watoto, ila kuwalaumu tu.
Naam. Ni kweli.
Mimi nimekosea, mimi nimeozeshwa mke sie wrong number. Kwani wanawake manamba hizi? Yaani yeye kuna watoto jamanini, tustiriane sisi tunajijua sisi wenyewe. Kuna mtu ukimuuliza, wewe ushawahi kumsikia babako akimwambia mama I love you? Ha. Lakini ushamsikia babako kumwambia mimi sikupendi mume wangu, basi tu tele.
Kweli.
Na neno zuri la tangazwa, neno baya la fichwa. La yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawl. Neno yani, wakati ukitaka kumwambia mke wako amekuudhi, mke wangu sikupendi, mwambie kwa siri, mke wangu sikupendi. Lakini sikupendi tena, ujue hata ndugu yako wewe wajua mimi sikupendi wewe, sikupendi wallahi, tena sikupendi tena, sidhihaka, sikupendi kweli. Ha, hanjo wakati amekufanyia vizuri, ndugu yangu nakupenda, kwani uifiche hii? Toa mke wangu nakupenda, mpaka majirani wasikie, vipi huyu ustadha basi leo? Hakuna vipi, hakuna vipi, ndio itakiwavo. Ukimpenda, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje, idha ahabba ahadukum akhahu falyuallimuhu annahu yuhibbuhu. Mwambie bwana I love you openly. Kama mimi nakwambia Ustadh Abbas, I love you.
Na me I love you too. Allahu akbar. Si, leo mada ya leo ni ndoa, inataka watu wafurahi inshallah.
Adamu al-ihtiram, adamu al-ihtiram. Jamani, kuheshimiana ni kitu muhimu. Waswahili kuambia heshima ni kitu cha bure, lakini ni kitu muhimu sana.
Naam.
Onesha heshima mbele za watu, usioneshe hasira. Yaani kuna watu hawajui kudhihirisha furaha, lakini akikasirika mashallah. Akhi, umeona friji lagandisha kwa siri. Usiwe tabia ya friji, lagandisha kwa siri, mara ukishtuka ukifungua ishaganda. Lakini angalia moto baba, wazi wazi, na unaona namna inavyochoma. Yataka kinyume. Kwenye mapenzi kuwa wazi wazi, kwenye hasira kuwa kama friji, chini kwa chini, kwa siri. Watu hawaelewani. Mtu mpaka siku yake akaambiwa, wajua wale ndugu hawasemani. Mbona nawaona ile mbele za watu tu, lakini hawapendani. Mtu asiamini. Lakini kuna watu mtu akiwaona tu atajua hawasemani, hawapendani. Akhi, we mazuri hutangazwa, mabaya akafanywa nini?
Nafichwa.
Fichwa. Sasa heshima, wana ndoa akikosa kuheshimiana, talaka lazima itakuja. Jambo lingine, na hili ndio limekithiri, dhana mbaya. Yaani kuna watu wao saa zote kila yaki, yani hata ukimwangalia, mbona unaangalia una nini? Yaani sasa ukiangalia ndo nini? Wewe mtu kwani akikuangalia ndo nini? Basi unaangalia hivyo, alikuwa anataka kuangalia vipi? Umenitolea sasa nataka mfunge bata namna nini? Yaani kuna watu hawana kheri. Wewe ukimwangalia hivi, wewe mbona ule umenitolea macho namna nini? Ukimwangalia hivi, mbona umenifungia macho? Sasa wewe ufanywe vipi? Mtu akipita, mbona yule ampita kutusalimia? La haula. Yaani yeye ni dhana mbaya. Sasa hii ikiingia kwa wanandoa, ulikuwa ukizungumza na nani? Madamu angalia Mtume swalla sallam atuambiaje, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la, na Waarabu wakasema man dakhala ma la ya'nihi laqiya ma la yurdhihi.
Tarkuhu ma la yani.
Ukiingilia lisokuhusu utapata lisokuridhi. Ulikizungumza na nani? Mke wa pili. Alikuwa anataka nikwambiaje? Mimi nikizungumza tu nani uzungumza na nani? Ya mimi sifai nani? Ukiona watu wana akwambia mimi mume wangu Hanikatazi kushika simu. Ujue hoyo mume ndio kutafutia wewe matatizo. Mimi nawasapoti wale wanaokaa, tafadhali simu yako ni yako na yangu. Kwani hatuaminiani? Nataka ujue wewe una mipaka yako na mimi nina mipaka.
Yangu.
Basi. Yaani kuna mambo yanahusu familia yangu, hayahusu familia yako. Kuna mambo yanahusu familia yako, hayanihusu familia yangu. Kila mmoja ana yani huyu mke si mtumwa bwana. Mke anaruhusiwa kuendesha biashara zake, mtu anaweza kuwa na mambo yake. Una shaka, mwambie tu mke wangu, tafadhali usijiweke mahala pa tuhuma. Basi na wewe mwambie mume wangu, lakini sio kufuatiliana. Akiingia chooni, mbona ameingia na simu? Pengine kuna message za M-Pesa atakulipa chooni. Yaani kuna watu ni usijaribu kuja. Kwa nini usiende upande mwingine? Ule mmoja siku moja alimuona mtu amepanda yule gari akisema ana rabbukumul ala, jamaa akamwambia umemsikia? Umesikia udai Mungu? Ule akamwambia la, nimesoma sura tu. Nimesoma sabih isma rabbika na ile wanaziati. Ana rabbukumul ala, nimesoma Qur'ani. Ya, angalia namna gani anakimbia sehemu za kukudhanisha vibaya. Leo kuna watu wakiniona mimi kwenye gari na pembeni kuna shuga, ustadhi na kijike. Ya, kwa nini usifikirie mamangu? Kwani mamangu mwanamume mimi?
Naam.
Kwa nini usifikirie ukhti yangu, khalati yangu? Lakini kuna watu safari, yani wao jambo dogo dhana mbaya. Sasa yakipambana kwenye mume na mke, mtihani huko hayatosuluhishika ila mbona umechelewa, ulikuwa wapi? Umeanza anza sasa, mwana sasa. Inshallah asa khair. Inshallah kupatikana na jambo, niko sawa. Kuna neno. Basi tu kiubinadamu, mume wangu, ukiwa umetokewa na jambo nijulishe. Kiubinadamu. Najua saa nyingine upatikana na jambo ghafla hata ukawa umesahau kama una mke. Mpe. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuonesha sana. Inni akhafu an tadhhabu bihi. Inni unasemaje ile aya katika surati Yusuf? Ile aya surati Yusuf, hakuna mahafadhi hapa waliwaambia mimi naogopa msije mkamtukua. Antakula udhibu ndo natija. Lakini baba aliwapa manake baba aliwapa udhuru likitokea tadhhabu bihi, mimi naogopa, manake waliogopa msije mkenda mukacheza mkamsahau, mbwa mwitu akaja akafanya nini? Manake fanyeni, mukija mwambie tulikwenda tukacheza, mbwa mwitu akaja akala, alotufundisha na baba mwenyewe. Sasa na wewe mwambie mke wangu, ukichelewa akawa kuna jamu, manake mwambie siku nyingine, naambia mmechelewa, kuna jamu, wajikimbizia dhana mbaya. Ingawa sio muone mke wako umepandishwa kwenye gari useme mimi sina dhana mbaya, pengine nitakufanyia ruqya. Hakuna hapo, si masala tena kudhaniana mabaya. Lakini epuka, epuka. Sio mwanamke wako yozungumza na simu ametoka kwenda nani alompigia simu? Sema ana mazungumzo na ndugu yake, ana mazungumzo na dada yake, ana mazungumzo na mamake. Suu dhanni ni kitu kibaya, na ndio Mtume akatuambiaje, ijtanibu Qur'ani imetuambia ijtanibu kathiran min adh-dhanni, kathiran min adh-dhanni.
Kathiran min adh-dhann, kathiran min adh-dhann.
Ama katika hadithi ayyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna, natija yake akdhabul. Hakuna mazungumzo ya urongo kama dhana. Ukitaka kujua mazungumzo haya ni urongo, ni mazungumzo yaliyojengewa kwa dhana. Naam, wakati umeenda sana. Kadhalika familia, na hapa ndipo hey, takallamu wala haraj. Wallahi ndoa zingi zavunjwa na familia. Hey wazazi, nisikilizeni. Watoto maadamu hawajaja kuwashtakia, waacheni. Hata ukamwona mtoto wako afanywa zezeta, mwenyewe ameridhia. Wewe keti tu, umeoa, umeolewa, mmeolewa, lakini na azao mimi yeye. Ya akhi, mimi nimeridhia. Mimi bukhair wa 50 fi qararin makin. Wewe ya kuashiani? Wallahi kuna wazee wengine ya akhi, poleni, ni sisi wazazi, lakini poleni. Yani ameona mtoto wake, akhi, akimwata kisha wewe utamsaidia kwa lipi? Muate. Madamu hafanyishwi ya haramu, Madamu hafanyishwi mabaya, madamu hajafanywa dayuthi, mwate. Si ameridhia, si ndoa yenda sala. Wao hao lazima waingilie wao. Ah, wewe fanicha sasa mwaka mzima hayakubadilishia wewe mumeo. Wewe umeolewa nini? Mwangalie ndugu yako. Usiangalie jamani, ni walioko kwenye ndoa wasiigize ndugu yangu, aelewe wewe umeolewa na mimi, hukuolewa na Hassan. Wa Hassan ataishi ki Hassan, wa Izzuddin ataishi ki Izzuddin, wa Bakir ataishi ki Bakir. Si Bakiri huyu wenu wa Dar es Salaam. Lakini ikiwa wangu atataka kuishi kama hayatokwenda maisha hayo, hayatokwenda. Mimi lazima aishi kimimi, na huyu ataishi kihuyu, na huyu ataishi kihuyu, hapo ndo yatakwenda. Lakini sasa wazazi wa mke wangu wawe saa zote wewe umeona wale mashemeji zako sijui ndo ankulwaje wanawake, yani mke wangu mimi na mke wake Hassan wataitaje?
Wale wanaitana mashoga.
Mawifi.
Mawifi.
Wako hapa wanayajua majina hayo. Mawifi. Mawifi, umeona wifi yako mashallah, kila mwaka upekwa umra, wewe atatemeke upelekwe. Haiendi namna hiyo. Sasa ule Mungu Mwenyezi Mungu amemfungulia milango, ule Mungu amempiga yua, mimi hata mshumaa bado. Sikule kwetu kuna mtu alikuwa maskini kisha akawa tajiri, ambaye amepigwa tochi, si ndio? Sasa mwangaza wa tochi ni mdogo, kuna wengine Mungu wapiga jua, pesa ikawa mapesa kisawasawa.
Naam.
Yani mtu alikuwa hana kazi hana bazi, sasa yao ameandika mimi mji mzima wafanye kazi. Huyu ambiwa hakupigwa tochi, huyu amepigwa nini?
Jua.
Jua. Sasa wewe ule mume wake Mungu amempiga jua, mimi hata mshumaa hayanipiga. Nataka nimweke mke wangu kama ule wenyewe wakitamani Ijumaa wenda Maka, wewe mimi hata mtoro kukueta siwezi. Ntia daladala kutoka kule wapi kule Ibrahim tulikuwa tumekwenda kule kwa Mziwanda Tandika, na ile barabara atakayetandikwe. Hataka shukuru ngama kupeleka mtoro kamsikiliza Ustadh basi wataka nikupeke Maka na Madina, tayaweza wapi haya? La, ona sasa familia itakuja imtietie mke wangu, mwendani wako angalia amesimama ngangari. Si mke wake aliosimama ngangari, ni Mungu amemfungulia milango ya kheri.
Naam.
Na mimi siku ya Mungu akinifungulia milango ya kheri sikatai. Na henda sisi tumeridhiana. Nakumbuka kisa siku moja, mke alikuwa ameolewa na mume kwao, hali nzuri, wenyewe walikuwa na wanaelewana. Siku hiyo baba na mama upande wa mke wakataka kumshutukizia mtoto wao kutaka kujua maisha, maanake kile wakimuuliza, tuko sawa, tuishi vizuri, na hawaishi vizuri, yani hawakukosana, lakini yule mtoto kwa wazazi wake alikuwa yuishi maisha ya raha, yani chakula, mambo yenu, washa microwave, sijui washa nini, washa huku mpaka apulize, yani moto akitaka kuuwasha upulize, akitaka kuuzima upulize. Kumekuwa saa zote kupulizwa tu. Sasa siku hiyo akataka kushukutiza, amekwenda wakigonga, mume akainuka kufungua, nani? Ah, mimi fulani. Ule mke akajua ni wazee wake. Ule mke akaanza kulia. Maanake alikuwa kwa ule mume ameshakuja kutoka sokoni, amekuja kisamvu na unga mweupe ule wa sima. Bila shaka mjua kisamvu na unga, na sima, hakuna chochote, sembe. Haya, mke ulie, mume unani? Wazee wakiingia unani? Huyu mmemwambia mimi. Mume alikuwa hajaenda kununua kitu sokoni. Nani bwana, mbona tumekiingia tunalia? Hoyo mmemwambia mmechoka kula nyama, ana lazima mimi ombe nete kisamvu. Kumbe mume ndo kumnunulia kisamvu. Baba, mmechoka na hizi nyama, natamani nile sembe na kisamvu. Mwombe wewe bwana, ni kumdhalilisha kijana kila siku kumlisha nyama, hizi nyama kwanza si nzuri. Kumbe wana mwaka hawaiui nyama. Lakini angalia mke alivyokuwa ataka kumsitiri nani? Mumewe.
Mumewe. Naam.
Pambana na hawa wengine. Wakiingia tu baba afadhali uje. Tena mwanzo hebu hoyo kabla hayatoka mpe buku hoyo. Afanye nini? Aandike nitaka nyama. Mbona? Baba naitamani.
Hiyo nyama uisikia tu na huiona kwenye TV. La haula wala quwwata illa billah. Angalia namna gani wanawake walivyokuwa wamekuwa. Sasa mwanamke akipata tatizo tu, jamanini, tusijaribu matatizo kuwashirikisha wazazi mpaka tuone hakuna, kisha natagua wazazi wa kuwaeleza. Yahi, mzazi ni mzazi. Angalia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii pia ni nukta muhimu ambayo kwa itakuja mwisho ya kuwa kusoma sera ya Bwana Mtume ni moja katika sababu kubwa ya kutatua haya matatizo ya talaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata changamoto sana. Usione Mtume kwamba mambo yake yalikuwa smooth. Mtume maisha ya ndoa alipata raha wakati alipokuwa na Khadija. Alipoondoka Khadija alikula kitana. Wanawake wali mpaka kama wewe fikiria mpaka Mtume kuambia fataalaina umatti'kunna wasarrihkunna sarahan jamila, ndoni niwape talaka. Ah, mmenikoma za hapa. Mfanya matezo Mtume huyo. Wewe taka wewe upate mke saa zote he wallah, he wallah, nenda mochari kule ndo utampata wewe. Ule mmoja alimwambia babake, baba mimi nataka mke hana maneno maneno, akamwambia ICU ndo utampata. Tulia tu, tizwe pipe. Mwanamke bado na roho yake awe hana maneno. Oh, mpate.
Kweli eh?
Haiwezekani. Sasa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosana na Aisha alimkasirikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia bwana tusuluhishane, tusuluhishe. Akamwambia tusuluhishe. Akamwambia waona nani tumuite? Akamwambia mimi naona Abubakar. Akamwambia sawa. Abubakar ni babake. Akamwambia wewe babako sitaki. Wajua siku zote ukiwa wajiamini wewe huna makosa, uitiwe yoyote uko tayari. Pale ukisema mimi simtaki, wewe una makosa.
Naam, hiyo.
Lakini ikiwa wewe huna makosa na wajiona kwa kwenye njia sawa, nilete yoyote. Nakuletea Abubakar, hakumwambia Abubakar babako atakupendelea wewe. Mwete, kwa sababu akupendelee vipi na mimi niko sawa? Akaitwa Sayyidina Abubakar. Akamwambia ya Abubakar, kidogo mimi na huyu tumekhtalifiana, tunataka uwe tukufanyie tahkimi katika haya masala yetu. Sayyidina Abubakar akamwambia sawa ya Rasulullah. Haya, nani atazungumza? Na hii ndio usulubi mzuri, sio hawe neno. Nani atazungumza? Sayyidatuna Aisha akamruka, zungumza wewe, la usizungumze ila kweli. Ha, ni mtume waambiwa hayo, sije wewe ustadhi au shekhe. Mimi ndo nitoa dua mtoro. Huyu ni mtume ambiwa sema, lakini usiseme ila la kweli. Ujue kwamba kuna time mwanamke akikasirika amekasirika, hakuna mchezo baba. Hakuangalii wewe Sheikh Izzuddin, toa mimbari, toa khutba hata yule Alkaba hata yule mimbar. Kuna zaidi? Sisi khutba zote tutoa hutoa yule mimbar, wewe toa yule Alkaba. Lakini mwanamke zikimpanda hajui kama wewe wapanda juu Alkaba,
Ah, kabisa.
kwa sababu ajua wewe kuna kitu muhimu wapanda zaidi ya hiyo mimbari. Shauri yako. Sayyidina Bakar aliposikia hapo, amemsikia kwamba mtume anaambiwa sema lakini usiseme ila kweli. Sayyidina Bakar lilimtoka kofi. Piga na Aisha. Na Aisha alipopigwa kofi akuja kwa nyuma ya mtume aje. Wewe Mungu. Wewe umenishtakia mimi kwa babako. Lakini afadhali wewe kuliko babangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sayyidina Abubakar, mali hadha da'unak, hatukukuita kwa haya mambo kupigana haya. Mimi nimekwambia Rasulullah, atakwambiaje? Akamwambia la, ana haki, usinipigie mke wangu.
Usinipigie mke. Do.
Sayyidatina Aisha yeye mwenyewe akaona, akamkumbatia Mtume, yakamalizika. Sayyidina Abubakar akatoka. Metoka siku hiyo, merudi huona watu lishana zabibu. Akamwambia ya Rasulullah, ala tudkhilani fi silkuma kama adkhaltumuni fi harbikuma, kwa nini na mimi sasa hamunitii katika sulhu yenu, katika amani yenu, kama mlivyonitia kwenye ugomvi?
Allahumma salli Allahumma salli sayyidina.
Au mimi huitwa wakati wa ugomvi tu.
Allahumma salli sayyidina.
Na hapa pia tutapata darasa moja. Kuna watoto saa zote ma Na leo naumwa na mshipa, ma sijui na nini. Siku kila skirimu mbi, ma leo na la skirimu ma. Yani yeye hajui kuwapigia simu wazazi, ila wakati kukiwa kuna shida, kumekorofishika nyumbani, hasemi leo tuntoka na ma leo mume wangu anitoa nje, leo nina furaha, leo mume wangu anipeleka kula pweza, leo mume wangu sijui kula nini, leo niko kwa na Bakhresa hapana la maskirimu tena zinkuja na mpya mpya siku hizi. Yeye akija, ma leo amekuja huyu hapa, huyu Israeli amekuja, ziko juu kweli kweli, sijui amevuta nini, amevuta tasbihi. Yaani kuna watu hawajui kupeleka ripoti nzuri, haitakiwi.
nzuri,
Angalia Sayyidina Abubakar amwambia, ya Rasulullah, mbona hamunitii na mimi kwenye furaha yenu kama jana mlivyonitia kwenye nini vile vita? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia njoo. Shahidi, bado time nimemaliza.
Kama dakika 5 hivi.
Shahidi ni kwamba tuangalie ni mzazi gani twaweza kumpelekea matatizo. Nimalizie, tukubali. Kuna aya katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki wama kafara walakinna shayatina yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila haruta wa maruta wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fala takfur fayata'allamuna minhuma ma, hapa ndipo nipatakapo, ma yufarriquna baina al-mar'i, hapa ndipo tutakapo.
Suleiman Suleiman.
Angalia, Mungu hakuona mfano wa kupigia waganga, ila kazi yao ni kuwatenganisha mume na nani. Hakusema baina ndugu kwa ndugu,
Nani waganga?
wachawi, waganga wachawi, ndio Saidi wachawi ndio nyinyi ndio waamua, nyinyi mwaitwa amda, yani kiamu mwakijua na kidaa mwakijua. Mungu, kwa nini Mwenyezi Mungu ataje atoe mfano kwamba hawa wachawi kazi yao wayataallamuna ma yufarriquna baina almar'i, mume na mke, ili tuelewe kwamba mara nyingi kuna watu hawaoni kitu kizito kwa wao na kibaya kwa wao kama kuona wanandoa wanaishi kwa furaha.
Kabisa. Sallu ala nabi.
Sasa saa ingine wewe usione kwamba ameshaanza kunitukia na mume mwingine. Pengine tayari jamaa ashamtupia kitu. Jamani, hii Qur'ani tumeletewa sisi liyadabbaru ayatihi afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin
Amin.
am ala qulubin aqfaluha. Tunataka tuzingatie. Angalia Mungu asambia wazi hapa, ingawa akatutoa sisi wasiwasi akatuambia wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnil. Usione kwamba hawaweza kukudhuru, hakuna mchawi yoyote aweza kudhuru ila Mungu aruhusu. Mimi leo nikaambiwa bwana, wachawi wa Dar es Salaam wamesema hutoki, namwambia nitatoka. Sisi tutakumaliza, hamuwezi illa biidhnillah. Jamanini,
Allah takbir.
na hakuna aweza kumpelekesha Mungu, hakuna mtu aweza kumpelekesha rais, aweza kumpelekesha sijui nani, Ustadh Abasi akampelekesha, lakini Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah.
Yeye ni yule ambaye amesema innama amruhu idha, mpaka yeye idha arada, bila yeye arada hakiwezekani kuwa chochote. Maksudio ya mimi kuelezea aya hii kwamba Mungu anatuambia kwamba kuna waganga, na hawa waganga kazi yao kubwa waifanyao katika huu ulimwengu, yufarriquna baina almar'i wa zawji. Talaka nyingi mimi naweza kukwambia nisba ya yani 90% ni kwa ajili ya uchawi. Uchawi na ndugu zake, hunu uchawi uko aina nyingi, na hapa ukibadara hapa kila mmoja atakuwa masala kwa hapa tuta kugusa.
Kudara nini habibi? Endelea.
Ukipagusa hapa manake hasadi, jicho, shawadha, hizi zote ni ndugu za uchawi. Mtu tu mashallah wale wapendana, mashallah, ukija tarawiheni wanakuja pamoja. Mchawi mwenye hasadi hasemi mashallah.
Mtu akisha kusema mashallah haidhuru. Mtu akisema mashallah ujue wewe usibabaike tena kwa mashallah kila siku abadilisha simu. Ashakwambia mashallah. Walaula idh dakhalta jannataka qulta
Masha Allah.
la quwwata khalas. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Muslim asema ayajazu ahadukum idha raa shay'an yuhibbahu an yaqula ma shaa Allah. Baada ya kushtakiwa, kuna bwana mmoja alikuja akamshtakia Rasulullah, akamwambia Rasulullah, mimi nilikuwa nikioga pale kisimani. Unajua zamani alikuwa hakuna vyoo. Mtu mwanamume amefunga hami, amechota maji, anajimwagia, anaoga na ana mwili mweupe wang'ara namna hii. Papa yuiti jamaa akapita, angalia utafikiri papa yubiti mweupe. Yule mtu pale pale akafanya maradhi ya ngozi pale pale. Ya mimi sikuelezea kipindi na kuelezea hadithi sahihi. Yule jamaa akaenda kwa Mtume, hali namna ile, yani ngozi imekuwa kama ya kijeshi, na ilikuwa ngozi ya watu wa peponi ile, nyororo nyeupe yang'ara yavutia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wamjua? Akamwambia namjua. Akamwita njoo, akamwambia oh, tawadha hapo. Akatawadha, akamwambia haya, tukua haya maji jioshe. Akatoka jioshe, akaondoka hapo hapo. Ndio kaona zamani watu wakienda majumbani upewa kitu unwe kinguvu, by force. Sikuwa ukupa kile kitu ni vivi, ukiondoka wakiona kuna watu wakiingia kwenye nyumba wakitoka tupa chai kwa, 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 glasi kwa, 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 kwa. Basi wewe tu pale alipokaa tukua kitambara, futa na maji, tiani kwenye maji mkaoge, ile hasadi itaondoka. Kuna watu mihasidi na hawajui wao kama mahasidi, dawa yake upate athari yake tu. Mtume akamwambia haya, tawadha, haya tukua maji oge. Akaoga pale pale, akatua pale pale. Sasa saa nyingine mtu anaweza kumwona kila siku na mke wake, kila jambo mke wake, ukaona mke sasa mmeanza kutukiana, kumbe nini? Jicho. Na Mtume asema innal aina haq, hili jicho laweza kumtia ngamia kwenye sufu chungu na mwanadamu ukamtia kaburini. Nafia ule ukasikia inna lillahi wa jicho. Mimi Izzuddin, hichi ni kisa nimekiona mimi kwa macho yangu viswa viwili. Kuna mti Kilifi, sio hapa huitwa nini? Mwarobaini. Mwarobaini. Mwarobaini yani mnene, yani kama hivi vipia vinne hivi, nguzo nne. Mwarobaini. Alafu umetenda yale matu. Kuna mzee mmoja akasema, ngekuwa na miembe kama hii minne sifanyi tena kazi. Ule mwarobaini ule katika katikati. Katikati. Si masala nimesoma kwenye kitabu Alfu Lela wa Lela, nimemuona mimi aloyasema na mti na uona huu hapa. Siku ya pili tumekaa mahala kwenye duka, nilikuwa nimepelekwa kijijini kusomesha, hakuna umeme. Kaja mtu na tochi kununua glopu mpya, mwenyewe ataka tochi ianze upya, akanunua glopu mpya, akatia na betri mpya. Akitoka akiwasha, umzee ni ule ule. Ule mzee alipiga kelele, mmeona spaki ile tochi yatoka maji.
Jicho gani hilo?
We mimi nilikuwa nikipanda kwenye mimbar usomezi kula bil falaq karibia 50 mwanzo. Sema sija akasema, hey, kijana huyu hotuba zake ukasema baba baba baba. Shiki kitu baba. Sasa kuna watu miskini hawakusudii, lakini ile uhasidi uko katika damu yake, yani kitu gala simu, wewe una simu yatoka maji. Sasa moja katika sababu zinaosababisha watu wengi kuachana ni uchawi. Uchawi na ndugu zake, yani hasadi, jicho. Tumefahamu ha? Mwenyezi Mungu atuepushe. Naam.
Amin ya Rabbi.
Haya ndio baadhi ambayo nimependa kuyaelezea, naona wakati umeenda. Yako tena mambo kama sita, lakini tutosheke na haya muhimu. Sasa dawa ya haya yote ni kuisoma ndoa.
Kuisoma?
Ndoa. Kabla ya kuingia kwenye ndoa, umeshaingia, isome. Tatizo fulani, suluhisho lake ni nini? Ukiona jambo fulani, suluhisho lake ni nini? Ukiona jambo fulani, suluhisho lake ni nini?
Itaweza kutusaidia sana katika kutatua matatizo kama haya. Ila talaka haijawekwa ni suluhisho. Talaka ni suluhisho kwa aliyokosa suluhisho, kwa sababu suluhisho wa kitu nkubaki nacho, wewe ukikiacha umebaki nacho. Talaka ni suluhisho kwa aliyokosa suluhisho. Kwa hiyo ndugu zangu, tuisomeni. Usione umeshakuwa mnena mimi sasa, kama mimi sasa ustadha, basi someni, soma ndoa, hakuna tatizo. Elimu haina mwisho, wala haina miaka, wala haina mkomo.
Mwisho.
Soma.
Alhamdulillah.
Naam,
Umemaliza habibi?
nimemaliza na ngoja munipe hayo masala tu sasa.
Kwanza kuna jambo Sharif, nakushukuru sana kwa mada iliyokuwa nzuri kabisa leo na watu wametulia, wamefurahi.
Naam,
Kuna watu ambao wanawake zaidi ya watatu wanne, ambalo hili mashallah, mseme mashallah,
mashaallah.
ambalo hilo limetangamaa. Wanapozungumza watu wafanye uadilifu wa haki. Uadilifu huu Sharif ni katika kila kitu au baadhi ya vitu, yani kila kitu, kwenye kulala, yani kama uadilifu kama kule ukipeleka kuku na huku upeleke kuku, au huku ukipeleka nyama. Watu wengi wanachukulia uadilifu huu, wanatolea hukumu mabarabarani vibaya. Hebu tuwasaidie kina mama, tuwasaidie na kina baba ambao wana ndoa zaidi ya moja. Inapozungumzwa adala, ikoje adala yake inavyotakiwa?
Tukitaka kuzungumza uadilifu baina ya wanawake ni lazima mwanzo tuelewe kitu kimoja muhimu katika masala ya ndoa. Kuna uadilifu na usawa. Hivi vitu viwili vikikosekana, umekosekana vyote. Lazima uadilifu uende na usawa. Kivipi? Wewe una mke wakaa Ulaya, una mke yuwakaa Ulaya. Ulaya ni joto baridi? Una na mke uko Dar es Salaam. Dar es Salaam ni joto baridi? Dar es Salaam ni joto baridi? Dar es Salaam lazima tukitaka kukaa kwenye mazingira mazuri tuwe na nini?
AC
AC. Mke wako utamtilia AC? Sema mimi nitakufanya uadilifu na ule wa Ulaya umtilie AC, utamgandisha? Si ni uadilifu? Sasa usawa hapa inahitajika usawa. Usawa, huyu mtilie AC, ule mtilie nini? Hita. Lakini useme wewe umeoa Ulaya, mke wako ana hita, ukaja Dar es Salaam, mke wangu bwana, mimi napenda uadilifu na wewe nitakutilia hita. Hey, utamfanya aishi bakery. Utamfanya anaishi bakery. Unajua bakery? Ile sehemu ya kuchoma mikate. Joto hili wewe umtilie na hita, si utamuua huyo? Sasa kuna vitu vinaitwa uadilifu na sawa zende sawa sawa izende. Mathalan umeoa kabila, mathalan kwa mfano mimi naelezea, sijui umeoa Muhindi na Mswahili, bila shaka sijui sisi kule kwetu Wahindi kula sima, yani sembe ni si kitu cha kawaida. Muhindi ataka kina roti, mapilipili pilipili. Na sisi wa Afrika hucha mambo ya pilipili. Wewe Mswahili humwandikiza kwa pilipili tu, mwandikiza utamtia basili akhi. Na huyu ndo mpe sembe, ule ukimlisha maroti roti hazimshiki hata 50 atazila. Mpaka umpe sembe, umpe chakula cha mihogo mihogo, majimbi majimbi, yale mijakula ile ukila usiku lazima utaota majini majini na mashetani mashetani. Sasa huu yaitwa usawa. Uadilifu utakiwao, huyu mpe nyumba kama yeye. Hawa huishi nyumba aina gani? Hawa kwao wanaishi vipi? Hawa hutumikiwa, mwekee mtumishi. Hawa wanajituma wao wenyewe, si lazima umwekee mtumishi. Sijui mmenifahamu hapa. Hawa hawali samaki, hula nyama tu, mpe nyama. Wewe mwambie mwenzako anakula. Kuna wale samaki wa maji baridi wale wa kukausha wale wadogo, omena mnahitaji wale samaki wadogo wale dagaa vile vijidogo vile wa maji baridi.
dagaa.
Mwambie mimi si wale wa samaki wa maji baridi. Sasa uadilifu ni kufanya uadilifu kwa kadri ya uambiwe huku hukudhulumu na huku hukudhulumu. Haya katika maisha, ama katika mapenzi la.
Haimaanishi ukienda huku utaswali raka 2 na huku raka 20 na huku 20. Pengine huyo huku hawezi 28 mtosha, basi tosha. Sijui umenifahamu hapa? Kuna nyumba nyingine ukiingia utapokewa kwa uteshi, utapokewa kwa furaha. Kuna nyingine ukisalimia utajibiwa, usiposalimia na yeye anakula biti hivyo hivyo. Bila shaka. Sasa uambiwe wewe ukienda huku kuachirikwa, vipi le mzima hamna neno, mama mazuri kule, akhi wewe mwenyewe wasemeshwa mara shuka wewe utasikia raha kule. Ukiingia ukisema kusala wazima hamna neno, mambo mkangu poa. Haya tokwenda. Sasa uadilifu ni kuwa hapa patakiwa kitu gani, ufanye kile kitakiwacho hapa, ndio umefanya uadilifu na usawa. Hapa patakiwa kitu gani, huyu umemchekesha. Sasa kama hateki nimtie vidole va mbavu. Kuna watu tabia yao haona tabia ya kucheka bwana. Au mtu hapendi kutoka, huyu apenda kutoka, mwambie mbona na ule utoke na hataki. Sasa mimi nifanye nini? Nionekane mkuu? Toka, utatoka nini? Utakufanya uadilifu? Haiendi namna hiyo. Kwa hiyo wanawake wengi hupigania jambo asli wao hawalijui. Wangeuliza uadilifu, mimi mume wangu ni kadhaa kadhaa, je, ni sawa vile afanyavyo vipi? Kule kule huenda masaa 3, kwangu akaja masaa 2. Wewe kwako akiingia wamfanyia nini na nini? Mimi akiingia akiniuliza nitamjibu, hakuniuliza akinyamaza na mimi nanyamaza. Kule akiingia mke uzima TV, wewe akiingia ngojea mume wangu mwanzo namaliza kipindi. Yaani walioko kwenye kipindi muhimu kuliko mimi nilokuja. Utafanyaje mimi kule sende mapema? Tumefahamu ha? Naam. Umechokoza pabaya wewe leo.
Kuna swali huku Sharifu, tumepata salamu zako kubwa na mnashukuriwa mnaorusha kipindi cha ZBC2 Busati la Mtoro, watu wote pamoja na Sharifu nimeona ndio nilikuwa nikizisoma kupitia Dua TV, Dua TV TZ. Ukitaka kutupata kupitia Busati la Mtoro kupitia YouTube, andika kitu Dua TV. Wanakushukuru sana Sharif, na kuna salamu kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Saudi Arabia. Kuna mtu anaitwa Said Muhammad Hashim, anakutazama kutoka Saudia, nchi ya Saudi Arabia. Waishio Saudi Arabia wanatutazama kupitia Busati na wanatuombea Mwenyezi Mungu sana. Wametuma salamu sasa hivi na nchi mbalimbali na wameipenda hii mada, lakini wakauliza baadhi ya nchi zingine, Sharifu atarudi tena lini?
Amin, amin. Naam.
Tukawaambia tutawajibu.
Afadhali.
Sharifu, kuna swali? Kuna swali huko?
Naam.
Kabla ya swali nimuulize Sharifu, alafu jitayarishe bwana. Mambo mangapi kisheria ambayo hapo ipakifikia hatua hiyo hana budi mwanamke kudai talaka, kwamba anavyofanyiwa, kwamba kwa walau kwa bimukhtasar, lakini watu hapa mahala alipofika kwamba sasa lazima adai talaka.
Naam.
Lakini kwa sababu Habib, watu wengi wanadai talaka ovyo, kina mama kidogo tu.
Naam.
Sasa je, kisheria ni mambo mangapi sasa yatamlazim sasa hapa alipofika adai talaka? Karibu Sharifu.
Wajua kusema kweli, ingekuwa hii mada ni usiku, mimi leo ningeeleza sababu za wanaume zinawafanya wanaume waombe talaka na sababu wanawake zinawafanya waombe. Wajua ni vitu tofauti. Si mimi nakwambia inna sa'yakum. Wajua wanawake wanatushinda katika kuomba talaka. Wanatushinda. Wanawake wanatushinda katika kuomba talaka. Na kweli sisi zingine tuna visababu vikijinga jinga, lakini na wao wana sababu za kijinga jinga kuomba talaka. Lakini ni wakati gani mwanamke sasa tutasema hapa iliyopo aombe talaka? Wajua yatafautiana mazingira ya huyu na mazingira ya huyu, ila ikiwa mwanamke lengo lilomweka kwenye ndoa ni tendo la ndoa, na sikizeni kwa makini hapa, ikiwa mwanamke jambo lilomweka kwenye ndoa ni tendo la ndoa, mimi namwambia lau angekuja kwangu ningempa talaka hapo hapo, na ikiwa halipati. Yahi, mimi naweza kumsaidia sistangu kwa kila aina ya kitu, lakini siwezi kumsaidia kwa tendo la ndoa. Na nyote hapa waweza kuwa wampenda mtoto wako sana, uko tayari kusacrifice kwa jambo lolote, lakini sasa kuna service ile, utamsaidia vipi? Hasaidiki. Nimekuozesha wewe Umnisaidie na mimi hili jambo. Wewe humsaidii katika hili jambo, umempangia lipi? Wanaume wateni, niwaambie kitu kimoja. Nani hapa alooa? Ye mwenyewe alioa ye mwenyewe? Nanyoshe mkono.
Vipi?
Ni nani mwanamume hapa Mtoro alioa ye mwenyewe kama yeye? Nanyoshe mkono kama uko. Ni mwanamume gani alioa ye mwenyewe kama yeye akasema mimi ndo nimeoa? Sote tumeozeshwa.
Sasa imeeleweka, maana tulishangaa wote hapa.
Sote tumefanya nini?
Sasa tumeelewa.
Sote tumefanya nini? Wajua kwa nini tukaozeshwa?
Tumeozeshwa.
Kama hukuweza kuoa mwenyewe uliozeshwa, na ikiwa huwezi kuata tutakuatisha. Sema ukose tu msimamizi wa kisawasawa akwambie sijui unaenda hivi. Au kesi mimi umeletewa nitaiangalia, sharia ishatuwekea. Halali na mke ameleta kesi, mume wangu hataki kulala na mimi. Kwa nini? Basi tu mume, kwa nini ulala? Sijisikii. Hujisikii. Mke wataka nini? Nataka talaka. Tushakupitishia. Hujisikii sasa kwa kufanya nini? Mke ajisikia, wewe hujisikii. Kama hujisikii keti na kuwa hujisikii. Oa hoyo hujisikii. Yaani mtoto anaumia. Sayyidina Umar aliandika barua kuregesha jeshi liko kwenye jihadi. Sema alomaliza miezi 4 lazima ajibadilishe oil. Hata kama yeye oil yake iko safi, kuna mwenzake huko aje. Wewe umekaa tu utizie msikitini saa zote, tarawih, tahajudi, mke watokota huko nyumbani. Hii pia ni tahajudi yake pia hii. Hii pia ina thawabu zake. Ina thawabu. Yaani wanaume nyinyi, wanaume wanaokuwa wao hawana hamu ya kufanya tendo la ndoa na wake zao, wawateni.
Tunawatea.
Kisha midume hii la kasirika kiosikia fulani amemuoa, hasidi yule alikuwa hampe, yule ndo alikuwa unitongozea mke wangu. Wewe usilimwata mwenyewe. Wewe mke walalamika kila siku. Kwa hiyo sababu mimi naiona hii hakuna mbele yake. Mwanamke ameishi na mume kwa lengo lililomfanya abakie kwenye ndoa ni tendo la ndoa, halipati. Huyu moja kwa moja apewe talaka. Mimi sioni excuse ya mume kuwa ana uwezo wa kulala na mkewe na asilale na mkewe. Sioni. Yaani wewe unao nafasi ya kulala na yeye na usilale na yeye. Wewe kupokonywa tu mke.
Hai. Sharif, kuna kina mama wengine ambao ni tatizo, wanasababisha vurugu katika nyumba. Ilio jambo lenyewe pia wanakuwa hawalitaki, wabishi, wanawaletea ukorofi waume zao bila aksi. Sasa
Wajua hili si tatizo kubwa sana, kwa sababu mimi mke wangu akiwa mbishi namna hiyo hakuna neno, ameshafungulia njia.
kashafanya
Amenifungulia njia. Wajua mimi ni kwa nini nikampigania mwanamke? Mwanamke hana alternative. Mimi mwanamke akininunia nitakwenda kwingine, nitaoa kwingine. Sasa mimi nikimnunia yeye atakwenda wapi?
Kweli
Umenifahamu?
kweli,
Urongo. Mwanamke wewe angalia, kuna mwanamke alikwenda kumshtakia mumewe kwa kadhi, akasema kadhi, huyu mume wangu hana uadilifu na amekwenda kuoa mke wa pili. Kadhi akasema si kweli, wewe yule mume akasema si kweli, mwambie aseme kweli. Ikabidi mwanamke aseme kweli. Asema kweli nilipe. Ule mume akasema huyu mimi, wajua sisi tukaanza tumezaliwa hatujui kwamba tarawehe ni rakaa ngapi.
nishakuelewa.
Tarawehe ni rakaa ngapi sisi tunajua 20.
20.
Mara ameniletea madhehebu 8. Mimi sikuzoea 8 mpaka niswali 20. Sasa nikifika 8 unaambia mimi basi mimi hapa 8 tosha. Mimi madhehebu mapia sasa. Sasa na mimi nataka kukamilisha 20, mfanye nini? Nikaenda msikiti mwingine.
Mimi nakuelewa zaidi kuliko mtu yote hapa.
Mkwenda, umenifahamu? Huno ndo ukweli. Mwanamke akaulizwa kweli si kweli? Wajua mimi mamangu ananilelea Saudia. Saudia sisi tumezaliwa Dar es Salaam hapa. Sasa basi 20 tu. Umeona?
Swali
Sasa sisi wanaume, mke akileta ukorofi utakwenda utaoa mwingine ikiwa ni ukorofi. Lakini saa nyingine ukorofi sisi tukasingizia wao kisha. Lakini jamanini, nawaomba atakayekuoa asimuoneshe jeuri mkewe tu haki yangu. Wallahi hatujui lile neno la mimi nitakwenda kuoa. Mimi husema ukitaka kuoa mke wa pili, ngoja mke wako amebandika karai la mafuta atakapika chipsi, uende ukamwambie. Usimwambie kitandani.
Pale amebadilika karai la mafuta ndio uone. Hapo ndipo utalijua jiji. Umwambie kitandani akupiga kwa mto, mwambie amebandika karai la samaki la mafuta kukangia samaki au mafuta kukangia chipsi. Hapo sasa ndio jitie. Unajua we mamake watoto, mimi naenda kuoa leo. Ati nini? Naenda ndo utapewa zawadi nzuri hapo.
Na
Usiwaambie wewe oa na kisha kikumba, sijui hata ilikuwaje bwana, sijui ni ibilisi gani, sijui shetani gani, lia fanye umepandwa na marohani. Angalia, si ushujaa yani, meoa kuna nini kwani? We wala huli masala si nitishe mimi bwana. Mimi rajal. Haya mambo hayaendi namna hiyo bwana. Kuna kutungana zile hisia, mke wangu sijui lipotea wapi.
mnamuumiza.
Lia. Muoneshe kwamba binadamu bwana. Naam.
Swali. Sawa.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Nenda nenda nenda.
Swali langu na maswali mawili.
Jina kidogo, afwan.
Jina naitwa Athmani Musa Tibihika Nsekela.
Kitu gani?
Msekela.
Athmani Musa Tibihika Nsekela.
Asante bwana.
Na maswali yangu ni mawili. Swali la kwanza, inatokea mke kweli mnapishana Kiswahili, unampa talaka ya kujirekebisha, maana ile talaka rejea, ili haendelee kuwa ndani muweze kuwasuluhisha, lakini anasema mimi sikaienda hapa, aondoka aenda kwao. Sasa hilo la kwanza ilikoje hili Sheikh? Swali la pili ni kwamba inatokea mnaitwa katika suluhisho, wewe na mkeo nyumbani kwao, lakini yeye ndo mwenye kauli, yaani wazazi wake na baba yake na mama yake hawana kauli juu yake, kama ishaamua lake. Salamu alaikum. Vipi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamanini, tutaka tuelewe masala ya eda. Eda, anayekaa eda amekaa eda, yani hana madhambi. Asokaa eda, sisi unajua tukua kustoka eda vipi? Yani mwanamke ameachwa talaka rajia, lakini asikio ule huko huku huko huku huko huku, ufanya atakalo. Unajua kuoleka haoleki, na hakuna kitu kinavunja eda. Haimaanishi na mwanamke akiwa hakukaa nyumbani eda halitoisha. Eda haliishi akiwa na mimba. Akipata mimba lile eda la stop. Mwanamke akipata mimba, na mmesikia hichi Kiswahili, akipata mwanamke akipata, maana kupata mimba si kuolewa, maana alipata mimba nje ya, si mwanamke ameachwa, muko na mimi?
Mimi.
Mwanamke akiachwa talaka rajia, huyo atakiwa akae eda tahara tatu, kama hapati damu miezi mitatu. Sasa yeye uko kwenye eda akatafuta mwanamume akalala naye akamtia mimba, amepata tahara moja labda, au hata hiyo tahara hayapata, amepata mimba, tutamwambia ile eda limestop. Kustop kwenyewe si kwamba hako kwenye eda, haa, yani yeye bado uko kwenye eda, lakini halihesabiwi eda mpaka azae ile mimba. Sijui mmenifahamu Kiswahili. Yeye lile eda halihesabiwi na yeye uko kwenye eda mpaka amalize eda. Eda lake lilikuwa likimalizika kwa tahara ngapi? Eda lake lilikuwa likimalizika kwa tahara tatu. Amepata mimba na yeye mpata tahara moja tu, bado tahara ngapi? Mbili. Sasa lini atamaliza eda? Eda limestop. Kustop kitu kwamba wewe tukisema Ramadhani imestop, maana kwa hakuna Ramadhani, si ndio? Hii eda limestop, lakini yeye uko kwenye eda. Limestop kuhesabiwa, lakini bado aendelea uko kwenye eda, maana hafai kuolewa. Kwa sababu mwanamke ambaye hana eda ametwangwa mimba ya nje ya ndoa afaa kuolewa. Sijui mmenifahamu hapa? Mmenifahamu hapa?
Kama parudia hapo, naona watu wametoa macho sana.
Mwanamke alotiwa mimba, unajua maana kutiwa mimba? Yaani mimba ile si ya halali. Mwanamke akitiwa mimba afaa kuolewa na mwanaume yoyote ambaye afaa kumuoa. Sawa ni alotia mimba, sawa ni ambaye hakutia Kwa nini nikasema namna hii?
mimba.
Lakini ustadh, si kuna hadithi yasema Haifai mtu kunywesha shamba ya mwenzio. Shamba, unajua maana shamba? Kuna shamba na msitu. Angalia, mimi juzi nimepiga mfano. Umeona hii? Hii ni shamba. Tukisema shamba maana yake ina mwenyewe. Shamba maana yake ina nani?
Nina mmiliki.
Ina mmiliki. Na hunu ni msitu. Tukisema msitu maana yake nyinyi una nani hiyo kumsitu?
Sasa msitu au kichaka
Msitu, msitu, msitu au kichaka, kichaka wa kidogo. Jisitu. Hunu ni msitu. Maana yake sasa hili shamba lina miembe na hunu msitu una miembe. Tofauti iko wapi? Miembe hii ina nani?
ina mmiliki.
Na miembe hii. Sasa ukila maembe haya una madhambi? Haya ya shamba una madhambi? Ndio ile mimba ya haramu. Haina mwenyewe, we muoe tu uende naye. Msinitolee mimi macho. Huno ni msitu, kuna miembe, na hili ni shamba, kuna miembe. Wewe shamba si yako, waweza kuja na maji ukatia kwenye hii miembe ya watu? Kwa sababu hii miembe ina nani?
Ina mmiliki.
Na hinu ni msitu, kuna miembe, wafaa kuja kutia maji ufai?
Atia, sawa, ina mmiliki.
Si ni miembe pia? Lakini tofauti nini? Miembe hii ndio mimba ya haramu. Sijui umenifahamu? Sijui umenifahamu? Sasa na Sayyidatuna Aisha alipoulizwa mwanamke akiwa na mimba ya haramu afaa kuolewa, akasema ndiyo. Kwa nini? Akasema alharamu, sikiza hii kaida, alharamu la yuharimu alhalala.
No.
Ile mimba ni haramu si haramu?
Haramu.
Haramu haiharamishi halali. Ndoa ni halali si halali? Kwa nini uharamishe halali kwa haramu? Mimi nataka kumuoa, na mimba, shauri yake na mimba yake, kwani haoleki? Kwani alikuwa na mimba haoleki? Ni wewe tu kuweza. Si kuna milima, kuna gari zinaweza kupanda. Kuna na gari kwambia hii haipandi mlima, mzigo ni mwingi huno. Tofauti matatizo kwenye gari yako, ikiwa ina four wheel itapita, haina four wheel haipiti.
Haipiti.
Kosa ni wewe sasa na gari yako. Lakini mwenye mimba ya haramu afaa kuolewa na alom. Kwanza ni makosa kisheria kusema huyu ndo mwenye mimba. Wajua ukisema mimba yangu ya haramu, umejithibitishia wewe umefanya nini? Umezini. Na haifai kujithibitishia wewe umezini. Na mwanamke hafai kusema. Angalia wakati wa Mtume swalla sallam, yule mwanamke alikuja akamwambia Rasulullah, mimi nimezini. Mtume hakumuuliza na alokupa mimba. Mtume alimwambia, alimuita wazazi wake akamwambia ketini naye akizaa nileteni. Lakini Mtume hakuuliza alokutwanga hiyo mimba. Kwani Mtume hayui kama ile mimba? Hakuna tena mimba ile ya Mariam. Hakuna tena na mimba. Mpata mmepewa na Jibrili, tutakutia mboko baba. Hakuna tena mimba hiyo. Tumefahamu? Sasa mwenye eda hakukaa eda. Haina maana hakukaa eda, eda halishi, ana madhambi tu, lakini eda litakwisha maadamu hana mimba. Akaya, yani maana kukaa eda, watu wengi pengine hawaisiki Kiswahili. Kukaa eda manake usiolewe. Na ikiwa talaka ni rajiia, sio usiolewe tu, hufai kuzungumza masala ya kuoana kabisa, manake wewe bado ni mke wa nani?
Wa mtu.
Wa mtu.
Na hapo parudie kidogo Sharif.
Ukiwa umeachwa talaka moja au talaka mbili, hafai yule mwanamke kujitongozea wanaume. Manake wanawake, mwanamke aweza kuwa shekhe, lakini akiatwa ataka kumuonesha yule mume, mwanamke usioneshane na mimi, mimi hata nikakosea mara ngapi sitopata mimba.
Allahu
Wewe ukiteleza mara moja tu mzigo unao.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na kuna watu hawabatishi, one chance one goal. Kuna maplayer wengine hata akiachia goli kawa hayuko, waona zile bimu hawafungi. Lakini kuna wengine wapiga huko likawapita maplayer wote mpaka ndani.
Mimi nakuelewa zaidi.
Sasa we mwanamke ati atakunaonesha mimi nikimwata tu kimeanza kiherehere. Bara, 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 bara. La. Sasa maana ya kukaeda ni kujizuilia ule mwanamke na mambo yoyote ya kuolewa na mwingine mpaka amalizane na huyu. Ndio maana ya kukaeda. Kwa yule aloachwa, alofiliwa ni kuepuka fitna. Ndio kaambiwa usijipambe. Usijipambe kwa sababu ukijipamba tu ule mume wake si ankufa juzi, mwana na lipstick. Kuna nani siku hizi? Haona, utatutia shaka ututi.
Yule mwanamke alofiliwa maana yake akaambia usijipambe kukimbia fitna. Huyu hakuambia usijipambe. Tena huyu mwanamke alowatwa talaka rajiia, si mimi nimewambia mume na mke wakiwa na matatizo wasitoane majumbani. Tena yule mwanamke atakiwa ndo sasa ajipambe pambe pale nyumbani, avae zile zinguo sampuli sampuli, zile nguo nyingine mahala ni mstari tu namna hii wazi wazi. Ule mume ngao ndiye huyu, ndiye bibie, vipi sasa? Hakuna vipi, mregelee tu, mambo yamekwisha. Muona ameambiwa la tukhrijuhunna wala yakhrujna, nyi msiwatoe na wao wenyewe wasitoke, abaki pale ndani.
Allahu akbar.
Kama kuna mwenye hina muite, kama kuna mwenye zikuba, yuwa zikuba huisi, basi upitizwe. Zikuba ni zile za
Vikuba nyinyi mnaita vipi?
zikuba.
Sasa hiyo zikuba ndio sijakuelewa, vikuba sena.
Ha? Ni jamu vikuba.
Jamaa sasa vikuba.
Siku hizo ataka mwanamke agizie afunge mpaka miguuni, si za kufunga nyeleni tu na kifuani, mpaka miguuni.
Nilikuwa sijamsikia.
Mume akipita, oh, udi gani uno? Ambia udi wa marohani. Swala la pili alouliza ule mzee wetu ni mimi pia kichwa kimezeeka hichi. Nini? Sema tu hapo hapo, ukisema mimi nitalikumbuka.
Ni kwao
Wazazi katika kusuluhisha binti hawana kauli, yaani ule binti atakalo ni lile lile.
binti.
Ma ala rasuli, bwana mume, sisi tumejitahidi, hili ndo wawe wa kweli. Na jamanini, wazazi kuweni wa kweli wakati wa vita. Mtoto wenu ana makosa, mpeni makosa, atakasirika muate akasirika, lakini usiseme angawa mbaya lakini ni wangu makosa. La, i'dilu huwa aqrabu wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Mungu ametuambia isiwafanye kwamba hawa nkina fulani, hawa mbabara, hawa mbapwani, hawa kukosa kufanya uadilifu.
Allahu akbar.
I'dilu, lazima tufanye uadilifu, lazima tufanye uadilifu. Walau ala anfusikum, tena Mwenyezi Mungu akasema hata kama nafsi zenu nyinyi wenyewe au walidain au ni wazee, uadilifu ni kitu muhimu. Hapa kuna swala nimeulizwa, nini hukumu ya mke kumpiga mume? Kinyume sasa, yani mume kupigwa na mke.
Ala, ameuliza swali sio? Nini hukumu ya mke kumdunda?
Ni mke kupigwa na mume au mume kupigwa na mke? Ehe.
Ala,
Vipi sasa, sijalifahamu.
nini hukumu ya mume kumpiga mke?
Haifai. Na mimi nasema mke wazazi, mwanao akipigwa na mkweo usitake maslahi. Hakuna maslahi ya kupiga, hakuna maslahi yahi, hakuna mambo ya kupigana. Wataka haya, hutaki,
Basi.
amenifanya hivi, amekufanya hivi, ilikuwaje akakufanya hivyo?
Na kuna wanaume wengine Sharifu wanapigwa na wanawake.
Sasa wapi jua waka mwenyewe amependa abakie tu. Huyo sahali. Lakini huyu mume ampigae mke kwa lipi? Hebu jamani, ni wanaume tuweni wa kweli, lipi mpaka tumpige mkijana cha watu? Hakusikizi, basi mwate, mwambie atakisha mahari yangu basi. Lakini Mungu si amesema wadhribuhunna, wadhribuhunna, safiri. Lazima tuke kupiga wewe, safiri. Manake mwamtu ambaye wahjuruhunna fil madaji, mwepuke kitandani, kwambia lala chini mpaka uchoke, sina lolote, mlale chini. Basi Mungu akwambia kama walala chini, walala sebuleni, hajaathirika, mwambie mimi nasafiri. Yahi, hakuna kitu kinachomuudhi mke kama kutoka nyumba, usisikie. Hakuna kitu kinachomuudhi mke kama wewe utoke nyumbani. Mbe bwana, wendapi? Usiniulize, najua mimi nendapo. Nenda kulala Oysterbay kule. We wapo mume rudi. Maana ajua kule utapiganiwa. Hakuna. Ndo Mungu akamwambia wadhribuhunna, yani safirini. Wanazuoni wengi wamesema dharbu katika Qur'ani imekuja kwa maana ya kusafiri. Idha dharabtum fil ardhi, mkisafiri. Umefahamu? Dharbu imekuja kwa maana ya kusafiri.
Sasa mume mwenye kupiga piga wanawake, mimi sioni suluhisho la kwanza mume haati tabia hii. Yaani mke upigwa kisi bwana, mke apigwi makofi.
Vipi?
Mke upigwa busu, hapigwi makofi. Akhi wewe mpiga piga mke makofi, wewe umekuwa bondia. Hatari akhi. Mimi mtu akinipigia kijana changu nitapigana naye, simfichi. Ngumi ngumi mimi naye. Upige mtoto wangu, hakusikilizi nilete mwenyewe tu. Ya akhi basi. Lakini kupigana na mwanamke. Sasa maneno wewe upigwa na mkeo, na usiseme ni aibu. Sio utoke ukija hapa umefurafura nyuso. Sema nini? Ah, nyuki. Kumbe makonde umekula. Alhamdulillah. Mungu atuepushie. Mungu atuhifadhi mabinti zetu na makhti zetu na waume wa kupiga, na sisi Mungu atuhifadhi na wake wa kutupiga. Maana yake nao ni mtihani kupata mke kila kwa utakula mangumi. Basi naona. Basi my wife. Fanya haraka uende sokoni na ukichelewa utakula kichapo. Muone mume ukimsimamisha njiani, vipi utakuja Mtoro leo? Nitakuja. Kidogo nitakuuliza, ustadhi nina swala. Baadaye. Nakimbilia choni, kumbe mke amwambia ukichelewa kichapo. Naam.
Inshallah nataka kufunga kipindi, swali la mwisho. Ngoja tuangalie tena.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe wangu, la kwanza kabla yote nakupenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu akupenda, tuwe wote peponi.
Inshallah, naomba jina.
Amin.
Naomba jina lako.
Naitwa Tulisindo Idi.
Naam.
Tuli Idi.
Eh?
Tuli Idi.
Tuli Idi.
Naam.
Idi.
Asante, karibu.
Naam. Swali langu na maswala mawili. Moja, nilikuwa naomba wahusie Waislamu wa hapa na ambao hawapo hapa, kwa wale ambao wanakuwa wana pretend, mfano anakutana na Sheikh Abbas, asalamu alaykum, anamchekea, anakuwa mkarimu kwa Waislamu nje ya nyumba yake, ila akisharudi nyumbani kwa wake zake anakuwa kama simba na watoto wake hawana amani baba akirudi nyumbani. Kwa Waislamu wa namna hiyo unahusia nini? Hilo la kwanza. La pili, katika visa vyako vya nyuma nilishawahi kusikia unasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoenda safari ya Miraj, alivyokutana na Nabii Ibrahim, alimuhusia mambo mawili. La kwanza akawaambia, waambie watu wako waseme sana, sana la haula wala quwwata illa billahi, pepo ni nzuri sana. Nataka nijue hekima kwa nini alisema waseme hilo neno. La pili aliwaambia, waambie watu wako wafanye sana hijama. Alikuwa na hekima gani kuhusisha watu wafanye hijama?
Naam.
Asante.
Asante, asante kidogo Sharif, samahani kidogo na kuingilia.
Asante. Naam.
Nidhamu ya kipindi kidogo.
Mwachie. Maana yake ameniuliza swala, mimi mwenyewe nimeona raha. Asante.
Asante.
Masala ya kwanza ni kweli haya yasemayo. Sikiliza, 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 sikiliza vizuri nyinyi wanaume. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairukum khairukum li ahli. Ukitaka kujijua wewe uko vipi, usiangalie nje wapendwa kiasi gani. Angalia nyumbani wafurahikiwa. Wallahi kuna watu wakitoka nyumbani Idi yaanza. Sijui umenifahamu hapa Kiswahili. Kuna watu wakitoka nyumbani Idi yaanza. Yaani akiaga safari watu hii. Akisema mmepewa visa wiki mbili, si wangekupa mwezi. Wewe ukiwa safarini ukipiga simu nyumbani, vipi, hamjambo, wazima? Ukisikia huulizwi utarudi lini, lia. Lia. Kuna watu wakipiga simu hawaulizwi utarudi lini. Wallahi alazim. Kwa sababu gani? Akiwa nyumbani simba. Kuna watu wakiingia nyumbani kilola simama chakaa, kilokaa chalala, kilolala chaingia chini ya mvungu. Hasikiliza sasa. Mtume swalla sallam asema kuna watu watafufuliwa na Karun na Firaun na Haman, na wao hawakumiliki hata sensi tano, hawakumiliki hata sensi tano. Na atafufuliwa na Karun na Firaun na Haman. Akaulizwa kwa nini ya Mtume ajibu aseme kanu yatajabaruna ala ahli baiti, yani wakiingia nyumbani hakuna kucheka. Sema mimi bwana nikiingia nyumbani simba ameingia, ataingia motoni na Karun.
Allahu Akbar.
Ana Ana wa ana khairukum li ahli. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mbora wenu ni ule mbora nyumbani, na mimi ndiye mbora nyumbani. Yani mimi nikiingia nyumbani Idi yaanza, nikitoka msiba. Yatakiwa wewe ukitoka nyumbani watu wote ba usitoke, ba usende, ba ngoja, ba na huku mke, mume wangu usisafiri, mume, lakini mara hii usafiri mume wangu, usizitoe hizo nguo kwenye begi, inshallah utapata tena safari karibu, inshallah utalikwa tena Zanzibar. Ha ha ha, lia wallahi lia. Ya akhi, hakuna kitu kizuri kama kupendwa nyumbani.
Sana.
Na yoyote anaofaulu ndani lazima ndiye afaulu, lakini si kila alofaulu nje amefaulu ndani, na alofaulu nje akafeli ndani amefeli totally.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Alofaulu nje lakini ikawa nyumbani amefeli, wallahi huyo hana maana, amefeli totally.
Sallu ala nabi.
Swala la pili alouliza, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusiwa na Nabii Allah Ibrahim atuambie tukithirishe la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim? Maana yake kwamba wewe unapoishi siku zote, si kazi yako, si uhodari wako, si kisomo chako, si sauti yako, si familia yako, bali ni nguvu ya nani? Matatizo tunaoishi kwamba nina pesa, nilifanya bidii, nilifanya kadhaa, nina familia, nina jamaa, nina kisomo, nina kadhaa, nina kadhaa. Ndo akamwambia wao umati zako hao watakuwa wakijigamba gamba sana, waliwaseme saa zote la haula, yani hakuna nguvu ya kufanya ibada ila kwa Mwenyezi Mungu. Baba yangu amenisomesha, wangapi walisomeshwa wamekuwa wahuni? Wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mimi bwana nimejitahidi, mimi nimesumbuka. Wangapi wamesumbuka kushinda wewe hawakufaulu? Kwa hiyo kila kitu saa zote kitegemezee nani? Allah. Na hijama ndio matibabu peke yake yatoka mbinguni, matibabu yote ya ardhini ila hijama. Lakini siku hizi wamekithiri, usimpelekee tu mtu akakukatakata mwili kama atakutia ng'onda, kufanya ng'onda. Unajua ule ng'onda wa samaki kukausha, maana kila siku kila leo utaona kumefunguliwa hijama mpya, hijama mpya, jamaa hatarini, ni mili ile ukatwa. Lakini hijama ina umuhimu sana, na Mtume swalla sallam aliwahi kufanya hijama na yeye amefunga. Kwa hiyo hijama atako kumefunga inasihi, haina neno, haiharibu saumu. Inasihi kufanya hijama. Hijama ni mzuri.
Inshallah.
Hijama ni mzuri kwa mtu ambaye ana haraka sana, ni mzuri, na mtu ambaye hana haraka ni mzuri zaidi. Yaani kuna wale watu ni ofisini nyumbani, ofisini nyumbani, huyu atakiwa kila miezi mitatu afanye hijama. Yule ambaye ana movement kila miezi 6. Naam.
Inshallah Sharifu, nimehimizwa tayari kufunga kipindi, wakati umekwisha, umenishatupa mkono sana, na alhamdulillah tumeongezewa muda kule studio kwa sababu ya kipindi na heshima yako kwa na ugeni wako. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Isipokuwa kuna swali ambalo nimeletwa hapa na kutoka katika familia kubwa kidogo na nje ya nchi, tuliulize labda ikisha tumuombe, kwa sababu anatusikiliza. Salati al-isha ulijibu kwa sababu ya wakati, kwa sababu masala ya kiilmu haya yanavyoulizwa hayatakiwi kujibiwa kwa haraka haraka, yanatakiwa mtu ajibiwe afahamu vizuri. Anasema kwamba nimeolewa mwaka na nusu, mimi ni mke wa nne, mume wangu yuko USA, United States of America, sawa. Hanifanyii jambo lolote tokea amenioa huyo mume wangu, tuko wake wa nne. Anasema sasa hata nikijaribu kumpigia simu anaikata. Na anasema kwamba tumepata mtoto mmoja, kwa hali hamtunzi mwanae wala haniulizi. Je, nikidai talaka kwa hali kama hii nitakuwa nimekosea?
Hilo halina haja ya elimu wala halina haja kufikiria. Sema tu, asiseme hamfanyi lolote. Au mtoto kumpa si lolote. Kuna watu wameolewa miaka 100 sasa hawajapewa mtoto, si amefanyiwa hilo. Lakini afaa kwamba mimi nimesema ikiwa mke amekaa na mume kwa ajili ya nini? Ndoa, haipati ile tendo la ndoa, talaka haina wasiwasi, haina dauti, omba tu wewe. Talaka haina dauti, aombe tu. Asante.
Asante sana, asante sana. Tutulie kidogo, naomba tufanye dua kidogo kwanza, alafu nipate kufunga kipindi.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقها لنا وقربات لنا في ديننا ما لقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كل حلالا دائما، واخرنا أتقياء علماء.
ربنا أصلح لنا
كل الشؤون وأقر بالرضا منك العون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم الستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفا، وعلى الصحاب المصاب. Asante sana, asante sana ndugu mtazamaji, tukiwa hapa mubashara live kupitia ZBC2 Wema unaoendelea jijini Dar es Salaam katika Busati la Mtoro. Ni washukuru wapiga picha wetu Omar Shaban na Bwana Hassan Nasibu, pia bila kuwasahau producer wetu Bwana Faisal Qasim Eshadhili na Alhaji Juma Mwanga Amiri, na bila kuwasahau watangazaji wetu Ayubu Mjema, Anko Akhlaq na Bwana Jaafar Mponda na Chief Director Alhaj Almahbub Alhadad Sharif, na bila ya kumsahau msimamizi wetu mkuu wa msikiti huu Bwana Awadh Salum Bilkhair na kaka yetu Azizi Salum. Nikiwa hapa Masjidi Mtoro, kesho na kukumbusha atakuwepo, kesho atakuwepo Sheikh Isa Athman, imamu mkuu wa msikiti wa Maamur na mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa. Mada yake kuchunga udugu katika familia. Watu wote wenye magomvi katika udugu, kesho mada yetu, na wasiokuwepo vile vile, kuchunga udugu katika familia na athari za kukata udugu kwenye familia, ataisimamia Sheikh Isa Athman Amud. Basi moja kwa moja nikurudisheni katika studio zetu za Azam Media ZBC2, Wema unaoendelea jijini Dar es Salaam. Tutaonana katika salati na Ishai Masjidi Mtoro na kesho katika Busati la Mtoro. Ni mimi mtumishi wako Abbas Ramadhan Abbas, ma'a salam wa ila liqa.
Naam.